Shangilieni vizuri Bwana. Yes, kwa hakika Mungu wetu, mambo yote yatapita, lakini neno lako e Bwana linadumu hata milele. Tuko tayari kusikia kutoka kwako e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Mungu mtakatifu, neno lako limebeba makusudi yako e Bwana. Tunaomba uyafunue sasa makusudi yaliyo ndani ya neno lako kwetu sisi watumishi wako. Ukampe kila mmoja moyo wa kupokea e Bwana kile ambacho umetuandalia sawa sawa na mapenzi yako. Tukalipokee neno hili kama limetoka kwako na si kwa wanadamu e Bwana. Mungu, tukalipokee neno hili kwa hofu na kutetemeka e Bwana. Tukaliishi, tukalitende sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi hii ya leo ni ujumbe ambao nitaufundisha kwa majuma kadhaa yanayokuja. Kwa majuma kadhaa yanayokuja. Na kichwa ambacho kinabeba ujumbe huu kina maneno yanayosema, unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Unawezaje wewe na mimi kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Na maandiko ambayo tunayasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema namna hii: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Angalia maneno yanayofuata. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Somo letu linasema, unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuanza niseme, moja kati ya makusudi ya Mungu kukuumba wewe au kumuumba mwanadamu na kumweka duniani ni ili mwanadamu huyo ayatende mapenzi ya Mungu. Ndiyo makusudi yake. Kuumbwa kwako wewe au kuwepo kwako wewe ni matokeo ya mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu alikuwa amekusudia kitu fulani, ndiyo maana akakutengeneza wewe uje ukifanye au uje ukiishi iko kitu. Kwa hiyo kazi au wajibu wetu mkubwa ni Hakikisha mahali popote ambapo Mungu amekuweka, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kwaya, iwe kwenye praise, iwe kwenye utumishi, iwe sijui kwenye ujana, iwe sijui kwenye umama, iwe sijui ofisini, mahali popote Mungu alipokuweka, iwe shuleni, iwe chuoni, maana yake anakutaka utende mapenzi yake. Sio kutenda mapenzi yake kanisani tu. Mahali popote alipokuweka Mungu, kusudi lake ni wewe utende mapenzi yake. Sasa swali linakuja, nawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Kwa sababu kabla sijayatenda lazima niyafahamu. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 ule na wa 7, Yesu anasema, neno la Mungu linasema likisema kwa habari, likielezea kwa habari ya Yesu, anasema kwamba mwili uliniwekea tayari, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Bwana. Wewe hapo, wewe ni roho. Mwili, Mungu akatafuta mwili akaweka ndani yake, akakuleta kusudi ufanye nini? Uyatende mapenzi yake. Sasa mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu maana yake nini? Mapenzi ya Mungu yanafananaje? Tumekuwa tukizungumza hapa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Lakini nikikuuliza leo mapenzi ya Mungu ni nini? Au nianze sasa hivi? Wengine wanatetemeka. Mapenzi ya Mungu ni nini? Unaweza usije na jibu. Lakini mimi nina maana kama mbili hivi. Unaweza ukawa unaweza ukawa na maana nyingi, lakini kwa mujibu wa somo letu tunaloenda nalo takupa maana kama mbili. Ya kwanza, tunapozungumza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu lililojificha. Ni kusudi la Mungu lililojificha. Kuna kusudi la Mungu la kukufanya wewe usali mahali hapa Potters. Lakini unawezekana uko hapa ila hulijui hilo kusudi. Kwa hiyo unambwela mbwela tu, unaishi ishi tu kama uko huko. Kwa nini? Uko hapa Potters lakini hujui kwa nini. Yaani mapenzi ya Mungu ni nini wewe kuweko hapa? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni makusudi yaliyojificha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kuna makusudi ya Mungu yaliyojificha ya kukufanya wewe uwe Mkristo wa hapa. Yamejificha. Kwa hiyo ni wajibu wako kukaa vizuri na Mungu, kuyatafuta hayo makusudi ya Mungu yaliyojificha. Yapo makusudi ya Mungu ambayo yamejificha ya wewe kuolewa na mwanaume ambaye amekuoa au wewe kuoa mke ambaye umemwoa. Kuna makusudi ya Mungu yaliyojificha, kuna mapenzi yake pale. Sasa misukosuko ikitokea, mtu anaweza akasema, mimi sijui mwanaume nimetoka naye wapi, mimi sijui nini, yaani anajuta kabisa. Shida ni kwa sababu hajajua mapenzi ya Mungu ya kumkutanisha na mwanaume huyu. Kwa sababu matatizo sio maana yake kwamba matatizo unayoyapata kwenye hiyo ndoa au kwenye haya maisha sio maana yake kwamba hapo hakuna mapenzi ya Mungu. Hapana. Hapana, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni makusudi yaliyojificha. Bwana asifiwe sana. Achukulia mfano tu wa Yusufu, taabu alizozipata. Unaweza ukasema kulikuwa na mapenzi ya Mungu pale. Kibinadamu katika kutafakari, ndugu zake wanamchukua, wanataka kumuua, wanamuuza, Anakwenda kule anasingiziwa, anakwenda anawekwa gerezani, ananenewa uongo. Mapenzi ya Mungu yako wapi hapo? Yako wapi? Ni tabu tupu. Lakini ukikaa rohoni unaona kuna makusudi ya Mungu yaliyojificha ambayo ndiyo yalimruhusu apite kwenye ile tabu, kwa sababu ndani ya ile tabu kulikuwa na makusudi ya Mungu yaliyojificha ambayo kwa macho ya nje si rahisi kuyaona. Kwa hiyo nataka nikuweke sawa, usije ukafikiri kwa sababu unapita kwenye mateso na huyo mwanaume, kwa hiyo unasema huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mimi kupata mwanaume nitakayekula bata tu, ni raha tu. Unajidanganya. Unajidanganya. Wewe hauko vizuri, hujajua. Hujamjua Mungu anavyo operate. Ndio maana Yusufu alipofika kule mwishoni kule kashakuwa waziri mkuu, anawaambia ndugu zake, sio ninyi, ni Mungu aliyaruhusu hayo ili mimi nitangulie kuwaandalia nyinyi mambo mazuri. Kwa hiyo msiogope. Na ndio maana unaona Yusufu hakufanya chochote kilicho kibaya, kwa sababu alikuwa anajua alipotumbukizwa ndani ya shimo mle, alijua kwamba mimi niko kwenye mapenzi ya Mungu. Alipokuwa nyumbani kwa Potifa alijua haya ni mapenzi ya Mungu. Aliposingiziwa na mke wa Potifa alijua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Maana yake hata katika ubaya umo ndani kunaweza kuwa na mapenzi ya Mungu. Hata katika maumivu umo ndani kunaweza kuwa na mapenzi ya Mungu. Shida yetu hatutaki kupita kwenye njia iliyo ngumu, tunafikiri kwamba njia ni rahisi tu. Yule mwimbaji aliimba, si njia rahisi ya kwenda kwa Baba. Angalia Yesu Kristo. Kulikuwa na mapenzi ya Mungu yaliyojificha kwenye njia ya msalaba. Anafika analia kabisa, anamwambia Baba, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Alafu anakuja anakumbuka, anasema lakini sio kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Maana yake hata katika mateso haya inawezekana kuna mapenzi yako yamejificha humu. Mimi naumia, mimi nalia, nateseka, lakini Bwana, ni heri niteseke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Glory be to God. Kuna watu hawataki kuteseka kwenye huduma. Kuna watu hawataki kuteseka kwenye kwaya. Hawataki kuteseka kwenye praise. Lakini nakwambia katika hayo hayo mateso na kuonewa unakokuona wewe na kudhulumiwa, yako mapenzi ya Mungu. Mimi nikiwaangalia mabinti wangu hapa, siachi kumtukuza Mungu. Tulioanza kutoka kule, nikimwangalia Love, nikimwangalia Vivi, nikimwangalia Eugene. Vivi alikuwa anaambiwa weka punch, weka punch. Mimi sauti haitoki, sauti yangu ndio hii, sauti yangu. Lakini unaonaje sauti anavyoitoa sasa hivi? Katika ule mgongano ule kulikuwa na mapenzi ya Mungu ndani. Bwana asifiwe. Labda nikitoa mfano huo mtanielewa vizuri zaidi. Na mimi nataka niwatie moyo. Viki unakuja, weka nidhamu, weka nidhamu kwenye. Sijasikia sauti yako ikitoka vizuri, lakini utakuwa kama vipi tu, punch. Kaambia weka punch, weka punch. Kwa hiyo nataka uelewe mapenzi ya Mungu yamejificha. Wakati mwingine katikati ya matatizo unachoona ni chuki tu, unachoona ni ugomvi tu, unachoona ni kudharauliwa tu. Nataka nikwambie hivi, kaa rohoni. Katika hali hiyo uko ndani, Mungu atakuonyesha mapenzi yake. Kama Yesu angekata tamaa pale angesema mi basi leo sisi tungeokoka? Tusingeokoka. Nataka nikwambie hivi, kaa kwenye hiyo ndoa yako, mapenzi ya Mungu, hata kama unapita kwenye hayo mateso, liko kusudi la Mungu. Kaa kwenye hiyo huduma, angalia kusudi Mungu aliyokuitia.
Uko mpango wa Mungu. Usiangalie mateso, usiangalie hali, tazama kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu halikai mahali kwenye raha tu, halikai mahali kwenye maelewano tu. Kusudi la Mungu linajificha ndani. Na shetani kwa sababu anajua watu wengi hawataki maumivu, hawataki dhiki. Na Yesu alishatuambia ulimwenguni, sitaki kuwadanganya, kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa sababu mimi niliushinda ulimwengu. Maana yake kwenye ndoa yako dhiki utaikuta, kwenye maisha yako ya ujana utakutana na dhiki, kwenye maisha yangu ya utumishi nitakutana na dhiki. Lakini cha msingi ni kuangalia mapenzi ya Mungu yaliyojificha. Ni muhimu sana ili mimi niwe mchungaji Mungu alionikusudia, ili wewe uwe msichana au mvulana Mungu aliyemkusudia. Lazima Mungu akupitishe mahali ili uyajue mapenzi yake yaliyojificha. Maana ya pili, tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni aina ya tabia au matendo ambayo Mungu amekusudia uyaonyeshe au uyaishi. Maana ya pili ya mapenzi ya Mungu ni aina ya tabia au matendo ambayo Mungu amekusudia uyaonyeshe au uyaishi kwenye maisha yako. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Waefeso sura ya 4, sura ya 4 na mstari ule wa 17. Anasema hivi, Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Tangu sasa msienende, msiishi kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Paulo anamaanisha, anaposema mwenendo anamaanisha tabia. Msiwe na tabia kama za wa mataifa, watu wasiomjua Mungu. Namna ya maisha wanayoishi watu wasiomjua Mungu hayajabeba kusudi au mapenzi ya Mungu, hayajabeba. Ninyi mwenendo wenu lazima ubebe au uonyeshe kusudi la Mungu. Na anatoa sababu kuwa hawa wenzenu wasiomjua Mungu ni kwa sababu, ukisoma ukiendelea pale chini, nikuendeleza pale chini mstari wa 18, anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bwana asifiwe sana. Anatoa sababu kuwa hawa wenzenu watu wasiomjua Mungu, watu wa mataifa, anasema wametiwa, ufahamu wao umetiwa giza, wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, na ule ujinga umepofusha mioyo yao. Kwa hiyo mioyo imekuwa kama imekufa ganzi, mioyo imepofuka, kule ndani kumekuwa na ujinga, kumetiwa giza. Matokeo yake tabia zao hazimpendezi Mungu, hazionyeshi mapenzi ya Mungu. Nakumbuka anaongea na watu waliookoka hawa.
Anawaambia msienende kama mataifa. Mataifa hawajui mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata mienendo yao, maisha yao, mioyo yao imetiwa giza, wamejaa ujinga, imekufa ganzi. Kwa hiyo hawajui mapenzi ya Mungu. Lakini sisi tunayafahamu mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17 anasema msiipende dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 15 mpaka 17. Msiipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia. Kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu dunia na mambo yake inapita, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa sababu kwenye dunia huko anasema kuna kiburi cha uzima, kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho. Soma vizuri pa, ameyaweka vizuri mambo haya. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hayo mambo yako kwenye ulimwengu, kwenye dunia. Kwa hiyo anasema msiipende dunia. Manake mkiipenda dunia, tamaa ya mwili ndiyo itakayojitokeza zaidi kuliko mapenzi ya Mungu. Mtu anapoamua kuipenda dunia, anapoteza uwezo wa kuyajua na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tamaa ya mwili ndiyo inachukua nafasi kubwa, anavyowaza, anavyofikiri, mpaka anavyokwenda kutenda, anaongozwa na mwili, kwa sababu hayajui mapenzi ya Mungu. Lakini tamaa ya macho itachukua nafasi. Kila atakachokiona macho yanamvuta huko kwa anatamani vitu vya watu, anatamani waume za watu, anatamani wake za watu, anatamani nyumba za watu, anatamani mpaka anaiba, mpaka anafanya nini? Tamaa ya macho. Ndio maana ukiangalia hata Eva kilichomponza ni tamaa ya macho. Ni tamaa ya macho. Lakini kiburi cha uzima nakizungumzia pale. Kama huyajui mapenzi ya Mungu, maisha yako au tabia na mwenendo wako itatawaliwa na kiburi cha uzima. Sasa kiburi, unajua definition yake au maana yake ni pana sana sana. Kiburi, unaweza ukamwona mtu pole pole, lakini kumbe ni kiburi kile. Yaani mpole mpaka amepitiliza, lakini sio upole huyo, yaani ule upole ni wa kiburi. Na unaweza ukamwona mtu ni mjuaji kabisa, amechangamka, ni mjuaji, lakini ni ujuaji na uchangamfu wa kiburi. Unaweza ukamwona mtu ni mnyonge, yeye kila wakati anasema wamenionea Bwana, wamenionea Bwana, lakini ni kiburi. Ni kiburi. Yaani anataka kuonyesha tu kwamba yeye kila siku ni wa nini? Ni wa kuonewa tu. Kwa hiyo atakaa kiunyonge unyonge, wamenionea Bwana, wamenionea. Yaani hicho ni nini ndugu yangu? Ah, malizieni jamani. Nasema hicho ni nini hicho? Ni kiburi. Ndio maana nawaambia kiburi ni ina definition ni pana. Yaani nikianza kukuchambulia hapa, hakuna mtu anayechomoka hapa, hayupo. Unamuuliza nini? Ah, nini bwana? Nini? Ah, yaani hiyo yote ni nini? Malizieni jamani. Kiburi. Kusema hasemi, lakini anataka tu, yani anakaa hivi, anakaa hivi. Ukimwa hasemi, lakini ni jeuri, ni kiburi. Kiburi cha uzima. Tena ngoja niwagonge kidogo. Wanakwaya mtanikoma na wana praise sijui wanane mtanikoma. Maana unajua mimi kwenye uchungaji na miaka zaidi sijui ya 20 sasa. Kwa hiyo nafahamu sana. Nimelea watu wa design mbalimbali.
Mnapanga vizuri, mnapanga bwana, wewe sijui sauti ya kwanza, wewe nani, wewe ndio utakayekuwa solo sijui na nini na nini. Anakaa mtu anasema ngoja nitawakomesha. Ibada imeshaanza, najua sasa hivi muda kwaya au praise atakuwa shasimama, ndio yeye anaingia na nami na nami, maana najua bila mimi watafanya nini. Hicho ni nini? Bila mimi watafanya nini? Alafu anakaa hapa wakimuuliza naumwa. Wewe vipi? Naumwa. Naumwa. Sasa unaumwa, usitoe hata taarifa wenzako tujipange. Naumwa. Hicho ni nini? Kiburi cha uzima, kwamba unafikiri yani dunia nzima wewe ndio mwimbaji peke yako, dunia nzima wewe ndio mhubiri peke yako, dunia nzima wewe ndio soloisti peke yako. Mungu hafanyi kazi na watu wa namna hiyo hata siku moja. Hata siku moja hafanyi kazi na watu wa namna hiyo. Na hawezi kuwainua watu wa namna hiyo hata siku moja. Anasema huwapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Kwamba mtu kakanyagwa kule kwenye mazoezi, amepigwa pigwa, anamwambia Mungu, nimekanyagwa, nimeumizwa, naomba tu unipe neema. Kesho unaliona hilo limeibuka kwenye ibada, linaimba kama halijaumizwa jana yake. Unajua hilo lijitu limejaa unyenyekevu, limepigwa maneno jana yake, limepigwa maneno asubuhi akakaa, shetani anamwambia hapana, naenda kuimba kwa sababu mimi simuimbii mwanadamu. Linainuka na unyenyekevu wake, linakuja kwenye madhabahu ya Bwana linaimba. Hilo jitu limejaa unyenyekevu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ukileta mchezo kwa Yesu, malizieni basi. Ukileta mchezo kwa Yesu, ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Huyo ndio Yesu namjua mimi Bwana. We mchungaji Undole ukisema oh, mimi najua kuhubiri natoka, anainuka Gerald namna hii, Mungu anamuinua. Gerald akisema oh, mimi sio, anamuinua Emmanuel namna hii. Unajua injili inakwenda mbele. Glory be to God. Ili kanisa lazima tujenge misingi ya unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Unajua hata enzi zile ndio tunaoana na mke wangu. Unajua hizo ni stage. Kuna ile stage ya kununa nuna na kususa susa. Yaani unaambia hata chakula unasusa. Hata sasa tukafika mahali unajua sasa hivi tumekomaa. Hata akiniudhi vipi, akiweka chakula napiga chote. Kwa sababu sasa unasusa, yaani maana yake nini? Ukishasusa iko chakula maana yake nini? Eti unakaa siku nzima uongei mpaka kesho uongei, unajitesa bure wakati huyo ni mke wako tu. Wewe umeniuzi sasa hivi, baadaye na kuchokoza chokoza utaongea kwa sababu bado ni mke wangu. Hata nikisusa mpaka kesho, wewe bado ni mke wangu. Kwa hiyo hiyo stage tulishapita. Glory be to God. Ndio maana nawaambia hata kwenye kwaya ukiona watu bado wananuna na susa, hiyo ni stage, waache tu. Waache, hiyo ni stage. Kwamba kasusa siji kanuna, unaona wewe mbona hauko kule mbele? Yaani kaka, hiyo ni stage. Akikua atafanya nini? Nawapenda sana, mnajua kumalizia. Akikua atafanya nini? Exactly. Kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya mtu yoyote Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Jesus. Kwa hiyo nawaambia nyinyi mtakaoana mkianza kususa susa, lakini kwa sababu stage mtafanya tu hivyo, zipo hizo. Hata mimi nilisusa susa sana, lakini siku hizi kikiwekwa amenikasirisha, akanikasirisha, napiga chote, naenda zangu kulala. Eti unasusa chakula. Sasa unasusa ili iweje? Eti unasusa kuimba, unasusa sasa ili iweje? Unasusa kuhubiri, unasusa kumtumikia Mungu ili iweje? Wewe hujitambui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Mstari ule 17 kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anasema dunia inapita, yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Maana yake nini? Maana yake kudumu kwa ndoa yako kunategemea utendaji wa mapenzi ya Mungu kwako. Kudumu kwa huduma yako kunategemea wewe unavyotenda mapenzi ya Mungu. Kudumu kwa ujana wako Anasema yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kama unabisha, weka kwenye ndoa alafu usitende mapenzi ya Mungu, uone kama hiyo ndoa utadumu. Fanya huduma alafu usitende mapenzi ya Mungu, uone kama hiyo huduma itadumu. Huduma inadumu, ndoa inadumu, maisha yanadumu kama tunatenda mapenzi ya Mungu. Yeye atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amina.
Hakuna ndoa inayoweza kudumu kama watu hawatendi mapenzi ya Mungu. Hakuna usichana au uvulana unaoweza kudumu ukakuletea heshima kama hutendi mapenzi ya Mungu. Hakuna. Hakuna utumishi wowote wowote unaoweza kudumu kama hutendi mapenzi ya Mungu. Hakuna. Ndio maana kama kuna kitu tunatakiwa kukitafuta ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu, ndugu zangu, ameweka mapenzi yake kama muongozo wa kufanikiwa kwetu katika maeneo yetu yote ya maisha. Ili uwe na furaha, amani, afya, ustawi, unapaswa kuongozwa na mapenzi ya Mungu. Ndio na mimi tangu niolewe sina furaha, sina amani, kwa sababu huyajui mapenzi ya Mungu. Kwa sababu usije ukafikiria kwamba kugombana na mke wako ndio au kutokugombana na mume wako ndio kunakuletea furaha. Hakuna. Kuyajua mapenzi ya Mungu ndio kunakupa furaha. Utakuwa katikati ya sintofahamu, lakini unayajua mapenzi ya Mungu, furaha yako inakuwa iko pale, amani yako inakuwa iko pale, ustawi wako unakuwa uko pale. Mapenzi ya Mungu. Furaha hailetwi na pesa, mimi nakwambia. Watu wana hela lakini hawana furaha. Watu wana kila kitu lakini hawana furaha. Mapenzi ya Mungu ukiyajua yatakuletea furaha.
Amen.
Ndio maana ukiangalia Yohana ile sura ya 4 mstari wa 34, mitume walipokuwa wanahangaika kuhusu Yesu kwamba atakula nini, wanamuuliza Yesu. Aliwaambia, chakula changu mimi ni kuona kuwa natenda mapenzi ya Mungu. Yohana 4:34 anawaambia, chakula changu mimi sio hiki mnachokihangaikia. Maana yake shauku yangu, misukumo yangu ni kuhakikisha natenda mapenzi ya Mungu kwenye taifa langu, natenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yangu, natenda mapenzi ya Mungu kanisani kwangu. Hiyo ndiyo shauku yangu, hiyo ndiyo kiu yangu, hicho ndicho chakula changu. Wewe chakula chako ni nini? Tunakwenda karibu nusu ya mwaka, maisha yako yamekuwaje? Unaongozwa na mapenzi ya Mungu? Ndio maana Paulo anasema kwenye Wafilipi 1:21, anasema kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake kama Mungu ameniacha hai, basi ameniacha hai niyatende mapenzi yake. Kuishi kwangu mimi ni Kristo. Kama naishi, naishi ili niyatende mapenzi ya Mungu, naishi ili nimpendeze Mungu, na nikifa inakuwa ni faida kwangu. Wewe kuishi kwako unampendeza Mungu? Jiulize mwenyewe. Jiulize mwenyewe. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13, anasema jumla ya maneno yote yote ni kumcha Mungu na kushika amri zake. Maana yake ni kutenda mapenzi ya Mungu. Fanya yote ufanyayo, lakini uwe na uhakika kwamba uko katika mapenzi ya Mungu. Maana fanya mambo yote. Anawaeleza vijana hapa, anasema kwamba mtumikie Muumba wako siku ya ujana wako nini, fanya hivi ufurahi, lakini anasema jumla ya mambo yote kwenye maisha haya ni kumcha Mungu, kwa sababu Mungu atakuleta hukumuni. Maana yake chochote unachofanya, furahi, fanya sijui nini, fanya hiko, lakini uhakikishe uko kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu mwisho wake lazima utaletwa kwenye hukumu, kwamba nilikuweka kwenye ndoa, ulifanya fanyaje? Nilikuweka kwenye kwaya, ulifanya fanyaje? Nilikupa jukumu la kuchunga kondoo, uliwachunga vipi? Nilikupa wajibu huu, ulifanya fanyaje? Yote hayo Mungu atatuleta hukumuni kupima uaminifu wetu. Sasa mapenzi ya Mungu Ni siri. Hebu sema siri. Unajua maana ya siri? Siri ni ya watu wangapi wanasemaje? Hakuna siri ya watu wawili, siri ya mtu mmoja tu. Yaani akishaingia wa pili, hiyo sio siri. Nimekwambia tu shoga yangu usimwambie mtu. Haujui, yaani hiyo umejidanganya. Hiyo itatoka tu, itakwenda. Sasa mapenzi ya Mungu ni siri. Maana yake nini? Fungua pamoja na mimi kwenye ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9, anasema hivi. Anasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Maana yake mapenzi ya Mungu yako katika siri. Huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu mpaka umeyafahamu. Huwezi kuyafahamu mpaka anayejua siri ya mapenzi ya Mungu amekufunulia hiyo siri. Glory be to God. Yako kwenye siri. Ndio maana Waefeso hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 17 anasema hivi, mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kumbuka hawa ni watu waliookoka, walikuwa wajinga. Maana yake walikuwa hawafahamu mapenzi ya Bwana, lakini wako kanisani. Na kama walikuwa hawayafahamu, maana yake walikuwa hawayaishi. Paulo anawaambia Waefeso, msiwe wajinga, lakini mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye ndoa zenu. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye uimbaji wenu. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye uchungaji wenu. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye taifa lenu. Msiwe wajinga. Nyosha mkono wako juu namna hii. Sema, ee Mungu, nakataa kuwa mjinga katika jina la Yesu. Nipe kuyajua mapenzi yako. Amen. Hao kama ninavyokuambia, hawa watu wameokoka lakini ni wajinga. Kwa nini wajinga? Kwa sababu hawayajui mapenzi ya Bwana. Wako kwenye ndoa lakini wanavyoishi huoni mapenzi ya Mungu. Tabia zao hazifunui mapenzi ya Mungu. Wako katika utumishi lakini hawayajui mapenzi ya Mungu, hawayaishi mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwenye hiyo ya sura ya 5 ya Waefeso mstari ule wa 10 pale, mstari ule wa 10 anasema hivi, mstari wa 10 anasema mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Mkihakiki ni nini yampendezayo Bwana. Maana yake nasema hivi, mapenzi ya Mungu ni uhakika wa kile kinachompendeza Bwana kwenye maisha yako. Lazima ufike mahali ujue kwamba Mungu anataka nini na nini hataki, ili uyajue, ili uwe na hakika kwamba hiki sio mapenzi ya Mungu, therefore unakikataa. Anasema matendo ya giza muyakatae, msishirikiane nayo. Sasa utayakataa vipi kama hujui kupambanua mapenzi ya Mungu na mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu? Kwa sababu ujinga ukiwa ndani yako, giza linaingia ndani yako. Giza likiingia ndani yako, utafanya uovu na utaona ni sawa. Wewe ni mjinga, umeokoka lakini ni mjinga, kuna giza ndani yako. Mungu anataka, lazima ujue kwamba Mungu anataka nini na hataki nini. Ukipoteza huo uhakika, ni ngumu sana kutenda mapenzi ya Mungu, na utashindwa, utakosa ujasiri wa kuyakemea na kutokushirikiana na mambo ya giza. Hutoweza, hutoweza. Ndio maana unakuta mtu ameokoka Lakini anashirikiana na mambo ya giza, anashirikiana na mambo machafu. Unajiuliza, huyu ni vipi? Shida, shetani amemtia ujinga. Matokeo yake anashindwa kupambanua. Na kwa sababu ameshindwa kupambanua, anakosa ujasiri wa kukataa kwamba hapana, mimi sio mtu wa taipu hii, mimi sio mtu wa maisha haya, mimi ni mtu wa maisha haya. Lazima ufike mahali mapenzi ya Mungu ya kuongoze na yakupe ujasiri kukataa aina fulani ya maisha na kukubali aina fulani ya maisha. Ukiangalia Marko sura ya 4 mstari wa 11 anasema sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tumepewa kujua kwamba Mungu anataka tutende vipi. Lakini wengine anasema hawajapewa, hawajajaliwa. Lakini sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme. Tumejaliwa kujua mapenzi ya Mungu wetu, ndio maana tunayaishi. Huwezi kujua namna ya kulea watoto isipokuwa Mungu amekupa ufahamu. Huwezi kujua namna ya kumtii mumeo isipokuwa Mungu amekupa ufahamu. Huwezi kujua namna ya kumsamehe mwenzako isipokuwa Mungu amekupa ufahamu. Huwezi kujua namna ya kuomba msamaha isipokuwa Mungu amekupa ufahamu. Anasema sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, kwamba kuomba msamaha kwa mtu uliyemkosea ni mapenzi ya Mungu. Si wote waliojaliwa kujua hayo na kuwa unyenyekevu kwenda kusema Bwana, nimekosa ndugu yangu, niwie radhi. Sio wote, lakini sisi tumejaliwa, tumepewa kuzijua siri za ufalme. Sio wote wanaojua kujinyenyekeza kwa waume zao na kuwatii waume zao, sio wote, lakini ninyi mmepewa kuyajua hayo siri za ufalme. Sio wote waliojaliwa kujua kuwapenda wake zao, lakini sisi kwa neema ya Mungu tumepewa kujua. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu ametutengenezea kaufahamu fulani hivi. Ndio maana ukikaa namna hii unamwambia Bwana, sio kwa nguvu zangu wala sio kwa uwezo wangu, ninaweza kumpenda mke wangu, naweza kupenda watoto wangu, naweza kuchunga watu wako Bwana kwa unyenyekevu. Oh Bwana, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wengine tu, ningeweza kufanya mambo, lakini mimi umenipa neema ya kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sio kitu cha kawaida. Vinginevyo unawakuta watu wako kanisani, machuki yaliyomo humo rohoni humo yamegandamana miaka nenda miaka rudi, hakuna kusameheana, machuki. Hao watu wanafahamu siri ya mapenzi ya Mungu? Wanafahamu siri ya mapenzi ya Mungu? Wako huko kwenye ndoa, lakini maneno ya huko ni wewe, mwanaume gani? Mwanaume utakuwa wewe, mwanaume suruali. Jamani. Hao watu wanafahamu mapenzi ya Mungu hao? Wanafahamu mapenzi ya Mungu? Yamefichwa machoni pao. Yamefichwa. Lakini sisi watoto wa Mungu, Mungu katufunulia bwana. Wewe mtukane matusi na kwambia sawa, hakuna shida. Wewe fanya utakafanya na kuangalia tu mtoto wako. Nikikwambia mara moja mara mbili, sina tatizo, naenda zangu. Sio kwa sababu mimi ni mjinga. Ni mjinga kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni mpumbavu mimi kwa sababu ya Yesu Kristo, ndio maana nimekuwa hivi nilivyo. Paulo anasema I am what I am. Because of his grace. Neema yake ndio imenifanya mimi mnaoniona mjinga niwe mjinga kwa ajili ya Kristo. Mnaniona mimi nimekuwa mpumbavu, nimekuwa mpumbavu kwa ajili ya Kristo. Lakini usifikiri kwamba siwezi kurudisha matusi, siwezi kurudisha maneno. Naweza kusema, naweza kupigana, naweza kuongea, naweza, lakini nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu nimefunuliwa siri ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Nasikitika sana kusema tuna mamilioni ya Wakristo wako kanisani lakini hawajui siri ya mapenzi ya Mungu.
Ndio maana ni magomvi, ni matukanano, sijui ni nini. Watu hawana moyo wa kumtumikia Mungu, hawana moyo wa kumtolea Mungu kwenye kwa sababu gani? Hawana siri ya mapenzi ya Mungu. Manake ukishaijua siri ya mapenzi ya Mungu, ukajua kwamba wewe, mumeo, watoto wako na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ukishajua hiyo siri ya mapenzi yake, nakwambia utamtumikia Mungu kwa mali zako, kwa akili zako, kwa vipawa vyako, kwa fedha yako, kwa sababu unafahamu siri ya mapenzi ya Mungu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Na ukifahamu hivyo, huwezi kusukumwa na mtu. Msukumo utatoka ndani wa kumtumikia Mungu. Msukumo utatoka ndani wa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu amekujalia neema ya kuijua siri ya mapenzi yake. Sasa nikirudi hapo, nilikuwa na kujengea msingi tu, kwa sababu somo letu linaendelea. Niendelee kidogo. Ukirudi kwenye mistari yetu, no, kabla sijafika hapo, ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Paulo anasema hatukupokea roho ya dunia, bali roho wa Mungu, ili tuyajue yale tuliyokirimiwa na Mungu. Napenda mstari sana. This is my favorite scripture. Hatukupokea roho ya dunia, bali roho wa Mungu, ili tuyajue yale tuliyokirimiwa. Kukirimiwa ni kupewa, ni kujaliwa na Mungu. Kwa hiyo kuna mambo Mungu aliyotukirimia kwenye maisha yetu, hatuwezi kuyajua mpaka Roho wa Mungu atufunulie, kwa sababu hayo mambo yako katika siri. Hiyo siri lazima Roho Mtakatifu aifunue, na anasema tumepewa Roho wa Mungu ili atufunulie hayo mambo tuliyokirimiwa na Mungu, kwamba mwanangu samehe, mwanangu mtolee Mungu wako, mwanangu ingia kwenye maombi, mwanangu jitoe ufunge, mwanangu. Yani unafunuliwa hiyo siri yote hiyo, alafu unashangaa unavyoitenda. Mstari wa 10 sura hiyo hiyo anasema Roho Mtakatifu ndiye anayeyachunguza mafumbo ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Hayo mafumbo yote, mafumbo hayo ya Mungu, Roho Mtakatifu ndiyo anayejua. Kwa hiyo tukishikamana naye tutazidi kuijua siri ya Mungu katika maisha yetu. Sasa katika andiko letu la kusimamia Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema basi itoe na wasii kwa huruma zake Mungu. Makusudi ya Paulo hapa ni kuwataka hawa watu wayajue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ndiyo makusudi ya Paulo. Lakini kuna mahali ametokea. Unaniuliza mchungaji, mahali gani? Ukiangalia kitabu hiki cha Warumi sura ya kwanza mpaka ya 3, Paulo anaonyesha tatizo la dhambi na jinsi mwanadamu alivyopoteza matumaini. Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hakuna mwenye haki hata mmoja, tumepoteza wote matumaini kwa sababu ya dhambi. Anaonyesha hivyo. Sura ya 4 mpaka sura ya 5 anaeleza jinsi mwanadamu alivyopewa matumaini na Mungu kwa kuhesabiwa haki bure. Anasema naye alituhuisha, tulipomwamini alituhuisha, alituquicken, alitia uzima, tukapewa haki bure, tukapewa matumaini sisi tuliokuwa hatuna matumaini. Sura ya 6 mpaka ya 8 anaeleza uhuru ambao mtu ameupokea kutoka kwa Kristo dhidi ya dhambi. Anasema hakuna hukumu kwa wale wote waliokuwa katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imewaweka huru mbali na sheria ya dhambi. Anasema tumekufa katika na Kristo, kwa hiyo dhambi haitatutawala tena. Anazungumzia uhuru ambao tumeupokea ndani ya Kristo. Lakini sura ya 9 mpaka ya 11 anazungumzia kuhusu Israel pale na kanisa. Anakuja sasa sura ya 12 ndio anawaambia sasa basi nawasihi kwa huruma zake Mungu. Huruma gani?
Huruma ambazo amezionyesha kutoka sura ya kwanza mpaka ya 11, kwamba mlikuwa hamna tumaini, mlikuwa maisha ya dhambi, lakini Mungu amewahurumia. Paulo anawaambia kwenye Kiingereza anasema hivi, in view of God's mercies, mkitazama huruma za Mungu mkaelewa, mkatambua, mkajua, na wasi itoeni miili yenu. Maana yake huwezi ukatoa mwili wako kuwa dhabihu kwa Mungu mpaka umefahamu huruma za Mungu, kwamba Mungu alikutoa mahali ulipokuwa huna tumaini, alikutoa kwenye dhambi, alikutoa duniani, alikutoa kwenye maradhi huko, akakuokota, akakuleta, akakuhesabia haki bure, akakupa tumaini. Anasema sasa, ndugu zangu, mkiyaelewa hayo, yawape nguvu ya kuitoa miili yenu iwe dhabihu. Sasa jambo la kwanza litakalokusaidia kuyafahamu mapenzi ya Mungu, kwa sababu kichwa cha somo chetu kinasema ninawezaje kuyajua mapenzi ya Mungu. Ili uyajue mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza lazima ujue kutoa mwili wako. Na ili uweze kutoa mwili wako kuwa dhabihu, lazima uzijue huruma za Mungu. Kwa sababu huruma za Mungu ndio zitakusukuma kutoa mwili wako. Labda niseme hivi. Ukiangalia kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 22, Biblia inasema wazazi wake Yesu walimtoa Yesu kwa Mungu. Walimtoa Yesu kwa Mungu. Maanake unapotoa kitu huna nia ya kukichukua tena. Walimtoa Yesu kwa Mungu kwamba huyu akafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anaposema itoeni miili yenu, maana yake anasema hivi, anapozungumzia mwili anazungumzia mawazo yako, anazungumzia akili yako, anazungumzia vipawa vyako, anazungumzia maisha yako. Anasema itoe, yani sio Mungu yani wewe ni wewe kutoa mwili wako kwa Bwana. Na nguvu ya kutoa unapata wapi? Baada ya kutazama huruma za Mungu kwenye maisha yako, kwamba kama sio wewe Yesu, mimi leo ningekuwa wapi? Inawezekana ningekuwa nimekwisha kufa na ukimwi. Inawezekana ningekuwa nimekwisha kufa na madawa ya kulevya. Inawezekana ningekuwa nimekwisha kufa na wachawi walionichezea, lakini huruma zako Bwana zimeniweka mpaka leo hivi nilivyo. Anasema mkiyatafakari hayo, toweni mawazo yenu kwa Bwana, toweni miili yenu kwa Bwana. Na unapotoa mwili wako kwa Bwana, maana yake unakuwa na uwezo wa kutafakari mapenzi ya Bwana. Ndio maana kwenye Naumu kule anauliza, je, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Ni rahisi kuanza kwa ajili ya maisha yako sijui ya uzeeni. Ni rahisi kuanza kwa ajili ya watoto wako. Ni rahisi kuanza kwa ajili ya mume wako, mke wako. Lakini Mungu anauliza, sawa, mimi sina ugomvi na hiyo, lakini mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini? Niwaulize, kuna mtu kashawahi kuanza kwa kufikiria kwamba hivi tunawekaje wekaje sakafu hapa miongoni mwetu? Kuna mtu kashawahi kuwaza? Mnanitolea macho na wauliza, kuna mtu kashawahi kuwaza hivi hapa sakafu tunawekaje? Haimpi shida. Kwa hiyo kwa nini awaze? Kuna mtu kashawaza kwamba tunafanyaje kuongeza vyombo vyetu pale music, tunafanyaje? Kuna mtu kashawaza? Hiyo inaonyesha kwamba hatujatoa nini? Miili yetu kuwa dhabihu kwa Bwana. Na kwa nini hatujatoa? Kwa sababu hatujatafakari huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Mimi huwa nafikiriaga tu, nimekoswakoswa na mauti karibuni mara tatu. Karibuni mara tatu. Yaani nikizifikiriaga hizo tu, hizo tu, naambia Mungu maisha yangu mimi yalishaisha. Yalishaisha. Kwa kweli, haya ninayoishi haya sio ya kwangu tena. Ni ya kwako. Kwa hiyo kila ninachowaza, kila ninachokaa, ninachofikiri kwamba ni namna gani nifanye kumpendeza Mungu kabla sijaondoka hapa. Kabla sijaondoka hapa. Kwa hiyo kila kitu mimi nakitafsiri katika mapenzi ya Mungu. Kila kitu Nakitafsiri katika sina nachokitafsiri kingine, sina, kwa sababu kimsingi ilikuwa nimeshaondoka, lakini ni huruma zake tu. Anasema kwenye Maombolezo ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wa Mungu ni mkubwa sana. Yaani nikifikiria hapo, nasikia kumtumikia Mungu kama kichaa. Nasikia kuyafanya mapenzi ya Mungu kama kichaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama unajua Mungu alifika mahali mpaka akasema najuta, kwa sababu nikimwangalia mwanadamu kila anachowaza ni uovu, uovu. Hakuna anachowaza kwa ajili yangu mimi, kila anachofikiri ni uovu. Anasema najuta kwa nini nilimuumba mwanadamu, najuta. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema, ili uyafahamu mapenzi ya Mungu ni lazima uwe tayari kujitoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Dhabihu iliyo hai, sadaka inayoishi yenye kumpa Mungu manufaa. Mawazo yako inaposhindwa kuleta tija kwa Mungu, sio sadaka inayoishi. Unawaza tu uchafu, unawaza ufisadi, unawaza uovu, unawaza hivyo, haimpendezi Mungu. Hujatoa. Toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai kwa Bwana. Na unapotoa, manake Mungu anaona kwamba tayari huyu mtu kashafanya nini. Kwa hiyo Mungu anaanza kuachilia sasa ufunuo wake. Anaanza kuachilia sasa maarifa yake, kwa sababu tayari wewe umeshajitoa, uko kwenye madhabahu yake, umeshajiachilia. Kwa hiyo Mungu hana haja ya kukuficha. Hana haja ya kukuficha kwa sababu umeshajitoa. Wewe unafikiri mzee Denyeka, wewe unaweza ukaniambia siri za nyumbani kwako mimi? Mimi sijajitoa kwa ajili ya nyumba yako, si ndio? Utamwambia mkeo kwa sababu yeye ndio amejitoa. Umeona? Yeye ndio amejitoa. Yaani mambo yale ya siri. Kuna mambo tuna share, of course tuna share, umeona? Lakini kuna yale ya ndani yale huwezi kuniambia mimi. Huwezi kuniambia mimi. Kwa sababu mwenzako ndio ameshajitoa. Yaani na Mungu akishaona kwamba wewe umejitoa kwake, sasa Mungu anaanza kuachilia siri zake, mipango yake, mambo yake, anakupa msukumo hivyo. Kwa hiyo unajikuta huku ndani unakosa utulivu usipofanya kitu cha kimungu, unakosa utulivu. Lakini ukiona huku ndani una amani tu, una amani, hufanyi mambo ya Mungu, hufanyi nini, na una amani tu, ujue wewe hujajitoa kwa Bwana. Ndio maana Mungu hajaachilia siri ya mapenzi yake. Hajaachilia siri ya mapenzi yake. Wako wachungaji wako kazini, lakini hawajajitoa miili yao kama dhabihu. Wako watu nyumbani mwa Bwana wameokoka, lakini hawajajitoa kama dhabihu, na Mungu hajafunua siri yake. Jambo la kwanza, ili Mungu ayafunue mapenzi yake uyajue, kwanza lazima ujitoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Mungu akishaona hivyo, mimi nakwambia utashangaa. Atakusemesha vitu mpaka utashangaa. Mpaka utashangaa. Wakati wengine wote hawakuelewi, Mungu anazungumza na wewe vitu mpaka utashangaa, na utajikuta unatenda kwa sababu msukumo unatoka ndani baada ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Sasa pointi zingine tutaendelea nazo. Hili somo litaendelea kama Jumapili mbili zijazo. Lakini kuna adui ambaye yeye pia anafunga fahamu. Ukikaa vibaya anafunga fahamu. Asante Yesu. Maana nimefika mwisho. Anafunga fahamu ili wewe usizijue siri Za Mungu na ukazifanyia kazi. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wale wasioamini, ili nuru ya Injili isiwazukie. Maana nuru ya Injili ikiwazukia, maana yake watayaelewa mapenzi ya Mungu. Wakielewa mapenzi ya Mungu watayatenda, wakiyatenda Mungu atatukuzwa. Mungu akitukuzwa, shetani anakasirika. Kwa hiyo anachofanya, anafunga fahamu zako. Uko kanisani lakini uko kama ndondocha. I'm sorry to say that. Kwa sababu tunajua ndondocha. Ndondocha ni jitu ambalo halina akili, limeshavurugwa vurugwa. Kwa hiyo uko kanisani lakini kama lindondocha, hujui mapenzi ya Mungu ni yapi. Yaani we uko huko tu, ukiburuzwa huku haya, ukiburuzwa huku haya. Hapana, kataa roho ya undondocha, kataa roho ya uzigizigi, kataa. Tumewekwa ili tuyajue mapenzi ya Mungu, tujisimamie, tuwe imara, tujue kwa nini Mungu alituokoa, tujue kwa nini Mungu alituita, tuyajue mapenzi yake. Tunakataa uzigizigi, roho ya uzoba. Hiyo ndio shetani anataka kuwafanya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Simama kwa miguu yako, tuje hapa mbele wote, alafu tumwabudu Mungu. Tuendelee na maombi yetu tunapomalizia ibada yetu.